Amen. Natamani nikushirikishe huu ushuhuda, nina uhakika utakusaidia. Natamani sana niuachilie kwako. Na hii ni kutokana tu na ratiba ambayo tuko nayo madhabahuni. Tuko na ratiba nzuri kabisa ya September to Remember, wewe unafahamu kabisa, na bado tunaendelea na maombi yetu ndani ya September to Remember, maombi ambayo yanatusaidia kuwa na kibali, yanatusaidia kuweka kibali, yanatusaidia kutembea kwenye kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunazungumza kwa habari ya kibali kwa sababu kibali ni moja kati ya kitu muhimu sana na ni kipengele muhimu sana kwenye ulimwengu wa kiroho ambacho kila mtu anatakiwa kukitambua na kuwa nacho. Nisikilize nikwambie, mafanikio yoyote ambayo unayahitaji ama unayategemea kwenye hii dunia yamefichwa ndani ya kibali. Unaweza ukawa na vigezo vyote, nimekuwa nikisema hii mara kwa mara. Unaweza ukawa na qualification zote. Nikizungumza vigezo na maanisha labda elimu, labda kigezo cha muonekano, labda kigezo cha connection watu, kigezo cha marafiki, familia bora. Unaweza ukawa na vigezo vingi sana, lakini once you miss hii kitu, unapopoteza kibali, kibali kinapokuwa hakipo upande wako ama kinapoondoka kwenye maisha yako, nisikilize nikwambie, hivyo vitu ama hizo qualification, hivyo vigezo havitafanya kazi yoyote. Havitafanya, nakwambia ukweli, havitafanya kazi yoyote. Ni watu wangapi so far mpaka sasa hivi mna elimu na mnategemea mngepata kazi labda kutokana na elimu zenu? So far mpaka sasa hivi mmefikia wapi? Kama unadhani ni elimu tu inaweza ikakusaidia. Au ni wangapi mpaka sasa hivi sio kwamba hawana fedha, lakini mbona kujenga bado imeshindwa hiyo fedha yako? Ama mbona umeshindwa kukamilisha ujenzi? Ama mbona umeshindwa kuleta maendeleo? Sio kwamba hela upati, unapata hela hata kama sio nyingi, lakini kiasi fulani unapata, lakini mbona hakuna hatua za maendeleo? Umemiss kibali, haujakosa hela. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ni mrembo, una muonekano mzuri sana, hata tukikutazama. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kijana unaonekana vizuri kabisa, una deserve kwa hali zozote kuwa mke wa mtu, kuwa mme wa mtu. Lakini nini kimeendelea hapa katikati na miaka inaendelea? What's happening? Kitu gani kimetokea? Kibali. Vigezo vinaweza visikuletee matokeo ambayo unayataka. Na kwa bahati mbaya sana dunia inachokifundisha sasa hivi, dunia inafundisha sana kwa habari ya vigezo. Ndio maana utakuta watu wanajifanyia masajari ya ajabu ajabu, utakuta watu wanajitengeneza wanavyoweza wenyewe, utakuta watu wanapambana kutafuta hela hata kwa njia ambazo sio salama. Kwa nini? Kwa sababu wanatafuta vigezo vya kupendwa na dunia hii. Dunia iwatamani, wavutie kwenye dunia, na wanashindwa kuelewa ya kwamba kuna kibali nyuma yake ambacho ukikikosa hivyo vitu unavyovitafuta vinaweza visilete matokeo yoyote. Wangapi wana fedha na hawana amani kwenye majumba yao? Nisikilize nikwambie, wao wanaweza wasikwambie, lakini madhabahuni wanasema. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unaweza usilielewe ili haraka, labda tu Mungu akusaidie, pata hela, pata hela, alafu ndo utajua. Na ukiwa hauna Mungu sasa, ukiwa hauna Mungu, pata kwa njia unazojua mwenyewe, alafu ndo utaona kama kuna amani itakuja. Kuna watu wana fedha zote, ukiwatazama kwa nje, ukiwaangalia kwa nje, unaona kama maisha yao yani wameshamaliza kabisa, wamemaliza, unayehangaika ni wewe. Lakini ukigo deep, ukienda kuchimba maisha yake huyu mtu, utatamani maisha yako mwenyewe. Yani wewe utajitamani mwenyewe ulivyo na maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu alitengeneza mazingira ya dunia kumpenda. Kwa hiyo akatafuta qualifications, akatafuta vigezo ambavyo vitamsaidia aonekane kwenye hii dunia, na yeye ana kazi, na yeye ana mali, na yeye ana ndoa, na yeye ana hiki, ana hiki, ana hiki. Lakini ameshindwa kuelewa hivi vitu vinatembea kwenye swala la kibali. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinaitwa kibali, na Mungu amekuwa akiachilia kibali kwa watu wake. Na nimekuwa nikionyesha mifano kadha wa kadha kwa habari ya kibali. Nimekueleza kwa habari ya Yusufu, namna akapata kibali kwa Potifa, akapata kibali kwa mkuu wa nchi, akapewa nafasi kwenye nchi. Nimekueleza kwa habari ya Esther, akapata kibali katikati ya mabinti wote wa kipindi kile, Esther akaonekana peke yake. You can imagine. Kibali. Nazungumza kwa habari ya kibali. Ndio maana ni kitu muhimu sana ambacho hautakiwi kukimiss, kukikosa. Hautakiwi kukikosa. Na ni maombi yangu, na bahati nzuri kuna ratiba ya maombi ambayo tunaendelea nayo hapa madhabahuni. Ni maombi yangu, listen to me, ni maombi yangu. Mungu akusaidie, akufungulie kibali, akufungulie. Wanadamu wanaweza wakafunga milango yote ya fursa kwenye maisha yako. Wanadamu wanaweza akafunga milango yote, hauoni pa kushika, hauoni pa kutokea, hauoni wapi unaweza ukafanikiwa. Wanadamu wanaweza wakablock kila kitu, ukajikuta umebaki peke yako na kivuli chako. Listen to me. Mungu anaweza akakutengenezea kibali. Watu ambao walikuwa hawakuoni, wanakuchukulia poa, wanakuchukulia kawaida, wakati mwingine wanakukataa. Nisikilize nikwambie, kibali cha Mungu kinapokuja huwa kinalazimisha mazingira ya kuelewe. Hata kama yalikuwa hayakuelewi mwanzo, yatakuelewa.
Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tuko hapa madhabahuni kila siku na ratiba bado nzuri sana tunaendelea nayo ya kuendelea kumtafuta Mungu maadamu anapatikana. Tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Narudia sentensi niliyokamilika nayo. Inasema hivi: kibali huwa kinalazimisha mazingira hata kama yalikuwa hayajakuelewa yakuelewe. Kibali huwa kinalazimisha watu hata kama walikuwa hawajakukubali wakukubali. Nisikilize nikwambie, wakati Yusufu anapelekwa Misri kama mtumwa ama kama tu mtu ambaye si ndio sio wa nchi yake tena, ni kama tu mtumwa vile vile, anapelekwa kule, hawakumuona mwanzoni kama ana kitu. Nisikilize nikwambie kitu. Akapelekwa kwenye nyumba ya Potifa kwa ajili ya kufanya kazi, yakatokea yaliyotokea, akapelekwa gerezani. Mazingira yote hayo bado nchi haijamuona kwamba ana kitu. Lakini alipokuwa gerezani, Mungu akafanya jambo alilolifanya, akatengeneza kibali cha Yusufu. Wanakuja kushangaa, Yusufu anaenda kutoa msaada tu wa ndoto na kutafsiri ndoto, anashangaa anapata kibali cha ajabu sana mbele ya mkuu wa nchi. Imagine leo hii unamsaidia mkuu wa nchi kabisa, kitu kilikuwa kimemshikilia hasa, unamsaidia. Imagine unapewa nafasi, yani baada ya rais ama baada ya mfalme katika taifa lako ama katika eneo lako, baada ya kiongozi fulani ama baada ya mkuu wa mkoa ni wewe, baada ya mtawala fulani ni wewe. Imagine hiyo position unayopewa, na umetokea straight gerezani. Sio kama umetokea masomoni, si Ulaya, umetokea si wapi kwenye familia bora, no, umetokea gerezani unaenda kuwa waziri mkuu from gerezani. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Nasema kwa habari ya kibali. Unaweza ukapambana na maisha yako yote, unaweza ukahangaika mpaka Yesu anarudi. Wewe unapambana na kazi, unategemea utapata utajiri. Mimi sisemi kwamba kazi ni mbaya. Unaweza ukapambana na mabiashara na ukaendelea kustruggle mpaka Yesu anarudi, hautaona mafanikio. Na sijazungumza kwamba biashara ni mbaya, lakini ukishindwa kuapply kibali cha Mungu, ukishindwa kwenye maombi yako ya kila siku kuomba kibali, listen to me, utajikuta ni mtu unaenda unarudi, hakuna matokeo. Unapambana unavyoweza, hakuna matunda ambayo unaweza ukayashika mkononi tukasema yes, umefanikiwa. Hakuna. What is happening? Okay. Nilisema nataka nikupe ushuhuda, lakini baadaye kwenye ratiba yetu ya saa 9 usiku kwenye maombi tutakutana, na uhakika tutakutana na tutaendelea tu vizuri, tutaendelea vizuri. Kuna jamaa mmoja, nakupa ushuhuda halisi kabisa. Kuna jamaa mmoja alikuwa na changamoto. Sita go deeper kwa sababu kuna maeneo mengine ameshika vitu, taasisi kubwa ameshika vitu vikubwa, kwa hiyo nitajaribu kukupa tu kile ambacho natakiwa kukielewa. Huyu jamaa ni mtu mzima, alikuwa anapitia changamoto sana kwenye kazi zake, mahali anapoajiriwa. Ni very professional, ni yuko poa sana kielimu na kila kitu, anafanya kazi vizuri. Lakini kila ofisi ambayo alikuwa anaenda, alikuwa anadumu kidogo tu, anakaa kidogo anafukuzwa, anakaa kidogo, amefukuzwa ofisi nyingi sana, mpaka baadaye anakuja kufanya tathmini, anagundua kwamba kuna watu ambao ndo anatengeneza hiyo ramani ya yeye kuachishwa kazi kila eneo, kila eneo. Na hiki kikundi cha watu ama hawa watu mwanzoni walikuwa pamoja, lakini yeye aliamua kuachana nao akaendelea na maisha yake mengine. Sasa wale watu hawakupenda kuachana na huyu jamaa. Kwa hiyo akajikuta wanaendelea kumfuatilia asifanikiwe sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ana apply kazi anapata kwa sababu ya uwezo alionao, akipata anakaa kidogo, wale jamaa wanaleta fitna popote walipo, huyu jamaa anaachishwa kazi. Kwa hiyo ameachishwa kazi maeneo mengi sana. Imefika kipindi akaanza kutafuta msaada wa madhabahuni, na akaweka wazi kabisa, akasema sasa nisipopata msaada wa madhabahuni basi tena sijui tena nitapata msaada wapi. Akasema nahitaji msaada wa madhabahuni. Kwa hiyo taratibu ukafanyika, kila kitu kikawekwa wazi kabisa, na madhabahu ikampa mwongozo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuhangaika sana, hakuna matokeo kazini, baada ya kuhangaika sana, na amegundua kabisa kuna hawa watu ndo wanatengeneza haya mazingira na siwezi nikawazuia kirahisi, siwezi. Hapa namhitaji Mungu aingilie kati. Sijui kama kuna mtu naye anapitia mazingira kama haya. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu jamaa akahitaji msaada wa madhabahu na tunamshukuru Mungu, madhabahu ikafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Akapata maelekezo ya madhabahuni, akapata maelekezo ya nini cha kufanya, hatua za kuzingatia. Tukaingia kwenye ratiba za maombi kama madhabahu, maombi ya siku 7. Tukasema tunafunga na kuomba kwa ajili ya huyu jamaa ili aweze kupata msaada. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza, na kuonyesha kwa habari ya nguvu ya madhabahu ambayo inaweza ikaleta kibali ama ikarejesha kibali chako. Nguvu ya madhabahu, namna inavyoweza kurejesha kibali chako.
Bwana Yesu atusaidie sana. Nguvu ya kurejesha kibali. Kwa hiyo akapata msaada. Huyu jamaa anakuja kuanza kushuhudia, kwa sababu last project ya mwisho kabla ya kuhamishwa kwingine tena, yani akafukuzwa pale akahamishwa kwingine tena, alifanya project moja kubwa sana ambayo ilimlazimu apandishwe cheo na aongezewe mshahara. Tusikilizane vizuri. Apandishwe cheo na aongezewe mshahara. Na ilitoka kwa mmoja kati ya viongozi wakubwa tu wa nchi. Sawa? Lakini figisu zilifanyika mahali. Huyu jamaa wakakubaliana pale walivyokubaliana, ule uongozi ulivyoondoka tu, wageni walivyoondoka, huyu jamaa kesho yake tu akaitwa ofisini kwa HR, akapewa barua ya kuresign, anaambiwa asaini ili aache kazi. Akajiuliza nini kimetokea, akaendelea kulazimishwa aache kazi. Akasema lakini mbona iko tofauti na maelekezo ya ugeni wa jana na vitu kama hivyo. Wakajitahidi kumlazimisha lakini akagoma. Sasa alivyogoma, kwa sababu tu hawana uwezo wa kumwachisha kazi wao kama wao, kwa hiyo alichokifanya wakamhamisha ofisi, wakampeleka sehemu ya kawaida sana, ndani ndani, mbali sana. Akakubali kwa sababu hakuna namna. Akaenda kule. Amefika kule, kaendelea, kafanya kazi muda mrefu sana. Sijajua kitu gani, sikumbuki vizuri kwa maelezo yake, kitu gani kilimrudisha huku mjini alipokuwa anafanya kazi mwanzo kwenye mji fulani, kilimrudisha, sijui kitu gani alikuwa anakifuatilia. Katika kufuatilia akapita kwenye hiyo ofisi yake ya zamani, kuna vitu alikuwa anaendelea kufuatilia. Ghafla akakutana na, ilikuwa ni siku ya 4 ya mfungo ule wa siku 7 ambao ulipangwa madhabahuni, ilikuwa ni siku ya 4. Akakutana na mkurugenzi mkuu kabisa wa lile eneo wa pale kazini. Mkurugenzi akashangaa sana. Kajiuliza, mbona sijakuona muda mrefu sana, uko wapi, nini kinaendelea, what's happening? Huyu jamaa akamwambia, ni kweli najua we mkurugenzi mtu mkubwa, hauna muda na siwezi nikakueleza kila kitu hapa, lakini kuna vitu tu vilifanyika, nikahamishwa ofisi, nikapelekwa mahali. Kwa nini? Nini kilitokea? Nini kilitokea? Kwa sababu unajua hawa watu wakubwa matamko yakishatoka waga tu hawafuatiliwi, wanajua kila kitu kipo sawa. Kumbe kuna vitu havikwenda sawa. Kwa hiyo jamaa akapata nafasi ya kuongea na mkurugenzi, na anasema mkurugenzi kumpata huwa ni adimu sana. Yaani unaweza usimuone miaka mingi sana. Yaani miaka hata miaka. Unamuona labda ikitokea taarifa habari, ikitokea sio ikatoa tangazo gani, hata kwenye vikao, kwa sababu wanakuwa ni watu wakubwa na project ni nyingi, wanafanya kazi nyingi sana. So miezi mingi unaweza usimuone. Umeona? Lakini yeye mwenyewe akashangaa kwa nini siku hiyo amemuona tena anatembea tu pale maeneo ya ofisini, anatembea. Alishangaa sana. Kwa akaeleza jambo lake, yule mkurugenzi alikasirika sana. Mkurugenzi alichokifanya akampigia HR simu na kueleza huu ushuhuda, kuna kitu ujifunze. Kuna kitu ujifunze. Akampigia HR simu, akamuita, akamwambia na kuomba mahali fulani uje haraka sana. Kidogo muda haukupita, yule HR yule ambaye anaajiri watu, ambaye mara ya kwanza alimlazimisha huyu jamaa asaini barua ya kuacha kazi, akaja yule HR. Akafika pale akawakuta watatu. Kaambia sasa nini kilitokea kwa huyu? Anashindwa kujieleza HR. Au unajua kuna hiki, no, jaribu kwenda straight. Nini kilitokea baada ya yale maelekezo ya viongozi? Nini kilitokea kwa huyu ndugu? Unajua kilitoa hivi na hivi na hivi na hivi, ikatokea tukamhamisha naye. Kuna kauli aliitoa mkurugenzi, kuna kauli aliitoa ambayo natamani mimi na wewe tuendelee baadaye ili tuweze kuona huyu ndugu alipata msaada gani mbele ya mkurugenzi na mbele ya HR. Baada ya HR kutoa tamko lake kwamba walimuhamisha kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi, na mkurugenzi akatoa tamko, nini kilitokea kwa huyu jamaa? Ninachotaka ni kuonyeshe ni kwa habari ya namna ambavyo madhabahu inaweza ikatoa tamko, inaweza ikakusaidia kibali chako kikarejea na kikaanza kufanya kazi. It is possible. Na ndio maana hata mfungo kama unadharau, kama unauchukulia kawaida, it is okay. Hayo ni maisha yako. Lakini kwa wewe ambaye umedhamiria, no matter what, wewe ambaye umedhamiria unasema potelea mbali, September to remember hainipiti, hii hainipiti, hii hainipiti. Na leo tuko kwenye siku nyingine tena, unasema hii hainipiti, lazima nipambane nione kibali changu, lazima maisha yangu yabadilike kwenye September to remember ya 2025. Kama kweli ndani yako umeweka nia, Something will happen. Kwa sababu nataka nikueleweshe kitu, unadili na madhabahu, na madhabahu lazima itasimama. Nikizungumza madhabahu nazungumza kwa habari ya Mungu mwenyewe ambaye ameiweka hii madhabahu. Manake Mungu lazima atakukumbuka. Iko milango ambayo ilikuwa imefungwa kwenye maisha yako. Wako watu walikuwa wanasimama kinyume na wewe, wanakutamkia mabaya, wanakunenea mabaya. Hivi vitu vinaendelea sana maofisini, wanatengeneza hila ili ufukuzwe kazi, upunguzwe kazi, uondolewe hapo, mshahara usiwepo, ama marupurupu, posho zisiwepo. Hila nyingi zinaendelea makazini, maofisini, maeneo mbalimbali. Sehemu zenye riziki hizi huwa kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana. Listen to me. Tupo kwenye September to Remember. Zingatia sana maelekezo ya madhabahuni. Muujiza wako upo. Na kwenye ibada inayofuata usiku saa 9 utanikumbusha tu, nitakuelezea hii kitu iliendaje, huu ushuhuda uliendaje, utanikumbusha tu kwenye comment, utaniandikia kwenye comment na nitakuelezea kwa habari ya hii kitu iliishiaje. Lakini ninachotaka nikuonyeshe, uko mahali sahihi. Kuna kitu kinapikwa kwenye ulimwengu wa roho. Endelea tu na mfungo, endelea kumwamini Mungu, endelea na ratiba za maombi, something will happen na utarudi kumshukuru Mungu madhabahuni. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Tukutane saa 9 kamili za usiku kwenye maombi yetu ya September to Remember. Shalom.
Anza na mimi, anza na mimi Yesu, oh akili yangu imefika mwisho, anza nami e Bwana, anza na mimi, anza na mimi Yesu, oh akili yangu imefika mwisho, anza nami e Bwana. Matatizo kila kukicha, hofu ya kifo nayo imetanda, sitaweza